Bwana, mchezo wa hatua ya pili ligi ya mabingwa Afrika umetamatika na Mwananchi amepata ushindi. Hapa ni chini ya dimba la Pele Stadium. Bwana Ali, ni kwa kiasi gani umefarijika kuona ushindi ugenini leo? Ilikuwa ni mchezo wa pili, mchezo wa kwanza hatua ya pili ligi ya mabingwa.
Mimi nasema alhamdulillah. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuja mchezo wa leo, umati wa mashabiki wanachama wa Yanga ambao walisafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigali Rwanda, ilikuwa deni kubwa sana kwetu viongozi. Ibidi tuzungumze na wachezaji, tuwaeleze na tuwahimize kwamba tunahitaji kupata matokeo mazuri leo. Al-Merrikh sio timu mbaya, ni timu nzuri, ila ilibidi tucheze kwenye ubora wetu tuweze kupata matokeo mazuri. Niseme alhamdulillah na niwapongeze sana sana wana Yanga ambao wamekuja Kigali Rwanda leo, mambo yamekuwa mazuri. Alhamdulillah, kazi tunaenda kuimalizia kule Dar es Salaam.
Itoshe kusema viingilio mlivyowalipia mashabiki wa Young Africans havijakwenda bure.
Mimi niseme hata kama tusingepata matokeo mazuri, wali deserve kupata kile ambacho tumekipata kwa rais wao. Wameonyesha wao ni mashabiki wa kweli, mashabiki wanaopenda kupambania klabu ya Young Africa. Leo Kigali ilikuwa kama Dar es Salaam, watu walijaa, pakawa pana hamasa kubwa na mambo yalikwenda vizuri kabisa.
Kwa mara ya mwisho ambapo nilikuwa naangalia kule Zambia kilichokuwa kinaendelea, mara ya mwisho naangalia ilikuwa ni 2-2. Hapa mko ugenini Kigali, mmepeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana. Nini chochote cha kuwaambia wana michezo juu ya hili?
Wasije wakaniulia baba yangu kwa pressure.
Ah, mzee uko Zambia.
Wasije wakaniulia mzee wangu kwa pressure. Kama hawezi kushinda ugenini wasafirishe watu. Yaani kama hawezi kushinda ugenini, acha mbwembwe za kusafiri tena kuua watu.
Yaani mzee kasafirishwa?
Sasa nimempa nauli mzee, kaniambia kaenda wapi huko sijui. Kama hawana timu waache kusafirisha, wataua watu.
Okay. Sawa.
Shukrani sana.
Hatujamaliza kidogo.
Bwana, pia niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mmekuja pia kwa wingi huku, mmefanya coverage kubwa. Niseme asante na Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah.
Sawa. Baada ya hichi kilichotokea hapa, wana michezo na mashabiki wa Young Africans wana imani kubwa sana kwa Young Africans kuingia hatua ya makundi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Unapata hiyo picha?
Bado sijaipata hiyo picha. Mimi nasubiri Dar es Salaam tarehe 30 mwisho wa mwezi huu. Kama kuna shabiki, kuna mwanachama wa Yanga anayesikia sauti yangu sasa hivi, klabu yako ina muda mrefu hajacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo ilikuwa lengo letu namba 1 kwa michuano hii msimu huu. Ya leo yamalizika hapa. Tunarudi Dar es Salaam, focus ikiwa moja, kwenda kufuzu kwenye group stage. Katikati tutakuwa na mchezo wa ligi dhidi ya Namungo, tutakwenda kupambania alama tatu, lakini mwisho wa mwezi huu wana Yanga wote kama tuliweza kusafiri kutoka mikoani kuja Kigali, twendeni tukaujaze uwanja wa Azam Complex. Ikiwezekana tuwekeni rekodi saa 2 asubuhi uwanja huo umejaa, tuwe tayari saa 2 asubuhi uwanja huo umejaa, tuandae kwa rekodi ya kwenda hatua makundi inshallah.
Saa 2 asubuhi. Nilikuwa nakuona jukwani pale, siku ambayo twende na nafikiri wataka kwenda kule huku tunatembea taratibu.
Yes.
Picha tunapata. Huyu mpiga picha mahiri kabisa kwa kutokea Tanzania.
You guys don't return my messages, eh?
The founder of Beauty Beauty.
You guys don't return my messages, man. You good?
I've already, I talked to Timzo, the other time.
Good game? Yeah. It's okay. Ah, it's a recording, it's a recording. This is private joke, eh?
I know this is private, but you have not linked it.
We've already prepared your jersey this season. Trust me.
Ali, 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 Ali.
Come to Dar es Salaam the second leg.
Ali.
Listen, this is what I promise you. Come to Dar es Salaam.
It's okay.
Ali, muulize amesema nini baada ya goli la pili.
Yeah.
Tangaza ile goli la pili.
Goli la pili la Mzize.
Oh, Mzize. Do I even remember what I said? I can't remember.
Try to remember.
Ah, man. Ah, I've forgotten.
Ali, jukwani pale ulikuwa una kimuhemuhe hivi wakati mechi inaendelea. Kuchelewa kupata ushindi kulikuwa kunakupa hofu labda kuona mchezo umekuwa mgumu.
Hapana, hajachelewa kupata ushindi. Ukiangalia takwimu zetu sisi Yanga tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani kwamba ingekuja second half kwa quality ya wachezaji wetu ingecheza vizuri tungeweza kuokota matokeo mazuri. Kwa hiyo wasina pressure. Ila nilikuwa na iheshimu sana Al-Merrikh kwa uwezo ambao wako nao, uzoefu ambao wako nao, lakini nilikuwa naangalia majukwani wana Yanga ambao wamejaa. Nikawa nawaza tumerudije Dar es Salaam kama hatutapata matokeo haya. Watu wangevukaje boda pale wako vichwa chini. Kwa hiyo nilikuwa sasa Mwenyezi Mungu anijalie mechi ya leo imalizike vizuri kabisa, na ametujalia Mwenyezi Mungu tumeondoka na ushindi.
Kamwe pamoja na yote unavyosema kwamba magoli yalikuwa hajapatikana, mashabiki wameonekana Na hofu yoyote ile, nini hasa kilikuwa kichwani mwao mchezo kipindi unaendelea?
Ukiangalia takwimu za Yanga, tumefunga magoli mengi sana second half. Kwa hiyo walikuwa na hiyo imani kwamba second half Yanga wangerudi na wangefunga magoli. Ndio maana walikuwa wamerelax, wala hakuna ambaye alikuwa na pressure. Tunaamini sana timu yetu na tunaamini tunakwenda kwenye wakati mzuri sana msimu huu.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao kabla ya safari kulikuwa kuna maoni kwamba mchezo usipoenda vizuri tunaondoka usiku huu, lakini ukienda vizuri tunaondoka kesho, afu tunachelewa chelewa.
Na maoni hayakuwa hayo tu. Yalitolewa maoni kwamba tumefanya hamasa ya kuhamasisha watu waje wafuate warembo Kigali Rwanda. Na watu wengi, kwa hiyo ikawa kama kuna tension fulani hivi kwamba Yanga pengine anaweza akapoteza, ikazungumzwa hiyo kwamba pressure ba maandalizi ilikuwa kwa ajili ya issue nyingine za nje ya uwanja. Lakini nimeona commitment ya wachezaji na hii inatoa ishara kwamba tunao wachezaji ambao wako very very clever kichwani kwao, wako na uzoefu, wako na utulivu mkubwa. Hamasa ya nje ya uwanja haijawahi kuwa na athari kwenye timu. Inaweza ikafanyika hamasa kubwa na tukaacha wachezaji wa focus na mambo yao. Kwa hiyo mimi niseme asante kwa wote ambao wamekuja hapa Kigali Rwanda, na nimetoa ombi langu kwao. Leo tumeonyesha mfano na imekuwa rekodi kuwa timu ya kwanza Afrika, sio timu ya Tanzania, timu ya kwanza Afrika kusafirisha mashabiki zaidi ya 2000 kwenye mchezo wa ugenini. Kwa hiyo niseme asante na tukutane wakati mwingine.
Kamwe tubaki hapo hapo kwa mashabiki wa Young Africans. Siku hii ya leo katika uwanja wa Kigali Pele, wamewafundisha Wananyarwanda kutumia uwanja, kushabikia uwanja, kuchafua uwanja. Unajivunia nini kama msemaji wa klabu?
Mimi najivunia sana sana aina ya mashabiki ambao tuko nao hapa Yanga. Ni mashabiki ambao wako na passion, wanajitoa na wako tayari kuipambania timu yao wakati wote ule. Kwa mimi nasema asante sana, na tulichokifanya hapa kitaingia kwenye vitabu vya kihistoria. Kumbukumbu itatukumbuka Young Africans kwenye mchezo wa ugenini tuliijaza uwanja wa Pele Kigali na rangi ya kijani na njano ikashamiri hapa.
Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu zangu.